Ya mazungumzo. Chakula tunachokula, dawa tunazokunywa, vinywaji tunavyokunywa, hatuna uhakika na kile ambacho kilichomo ndani ya vitu hivyo. Hivyo maisha ya Watanzania walio wengi yako hatarini kama hakutakuwa na mamlaka thabiti ya kuhakikisha vitu hivyo ambavyo tunavitumia ni salama kwa maisha ya binadamu. Katika Jambo Tanzania sehemu hii tunazungumzia mikakati ya Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA katika kudhibiti ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba. Tumemwalika Gaudensia Simwanza, huyu ni meneja mawasiliano na uhusiano TFDA. Karibu sana.
Asante sana.
Kama nilivyosema katika utangulizi, usalama wa Tanzania katika bidhaa hizi, chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba, kama hamtasimamia ipasavyo, basi maisha wa Tanzania yako rehani.
Ni kweli kabisa. Labda nianze kwa kusema kwamba Mamlaka ya Chakula na Dawa ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya. Yenyewe jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba inadhibiti bidhaa za chakula, dawa, vipodozi pamoja na vifaa tiba kwa lengo la kuhakikisha kwamba usalama, ufanisi pamoja na ubora wa hizi bidhaa unakidhi, kwa maana kwamba mtumiaji akitumia asipate madhara yoyote ya kiafya. Sasa mamlaka hii labda niseme ilianza lini pia. Mamlaka hii ilianza tangu mwaka 2003. Leo hii tunaongea tuna takriban miaka 12 tangu kuanzishwa kwake. Na majukumu ambayo mamlaka hii inayo katika kuhakikisha hizi bidhaa za chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba zinakuwa salama ili mtumiaji akitumia asipate madhara yoyote. Kwanza ni kuhakikisha kwamba inasajili hizi bidhaa. Usajili wa hizi bidhaa maanake kwamba bidhaa kabla haijafika katika soko, ubora wake, usalama wake pamoja na ufanisi unajulikana. Mamlaka hii katika usajili inahakikisha kwamba inajiridhisha na taarifa zote ambazo zinahusiana na hii bidhaa, taarifa zote ambazo zimehusiana na uzalishaji wa hii bidhaa, lakini pia na kilichomo ndani. Katika usajili maanake ni kwamba hii bidhaa itapimwa pia, itapelekwa maabara, itachunguzwa ndani kuna nini. Mtengenezaji anaweza akasema ndani kuna ABCD. Mamlaka ya Chakula na Dawa ina jukumu la kujiridhisha ile ABCD kwa kiwango ambacho mtengenezaji amesema, lakini pia kwa viwango ambavyo ni vya kitaifa imekidhi, ndipo hii bidhaa inasajiliwa na kwenda katika soko. Lakini pia mamlaka hii ina jukumu la kusajili jengo ambalo bidhaa hii inazalishwa. Uhusiano wa jengo pamoja na bidhaa inayozalishwa ni uhusiano mkubwa sana, hasa tunapoongelea swala la usalama. Kuna uhusiano mkubwa usalama wa bidhaa na pale ambapo inazalishwa. Kwa hivi TFDA ina jukumu la kujiridhisha kwamba pale ambapo bidhaa inazalishwa lazima panasajiliwa, kwa maana kwamba usalama wake, lakini pia na ubora wa hii bidhaa umezingatia hayo yote. Jukumu lingine ambalo Mamlaka ya Chakula na Dawa inalo ni kutoa vibali kwa wale ambao wanataka sasa kuzalisha hizi bidhaa. Ni lazima tuwatambue, lazima wapate vibali. Maana sasa anapopata kibali, kwa maana kwamba tumejiridhisha na sehemu anayozalisha na kile anachokizalisha, lazima tumpe kibali, kwa sababu hivi vibali pia vina muda maalum, kwa sababu unapokuwa umesajili bidhaa X lazima mjue nani ambaye anaizalisha ile bidhaa kwa lengo la kufuatilia. Lakini pia vibali vya utengenezaji na uuzaji, wale wanaotengeneza kama ambavyo nimeeleza ni lazima watambulike, kwa maana kwamba ni lazima tujue wanatengenezea wapi. Lakini pia kwa wale ambao wanaviingiza kutoka nchi nyingine ni lazima wapate vibali kutoka TFDA, kwa sababu katika vile viwanda ambapo bidhaa hizi zinazalishwa hata kama ni nje ya nchi, TFDA ina wajibu wa kujiridhisha na kile kiwanda. Kwa hivyo kwa mfano kuna wakati ambapo TFDA inalazimika kwenda kukagua viwanda hata kama ni nje ya nchi. Kwa mfano kiwanda cha dawa, hata kiwanda cha chakula.
Kabla huyu mtu hajaleta bidhaa yake kusajiliwa, ni lazima kiwanda kinachozalisha ile bidhaa tujiridhishe, tukague ile mifumo ya uzalishaji pale, kitaalamu tunaita good manufacturing practice. Tumejiridhisha na ile mifumo pale, ndipo bidhaa inaruhusiwa kuzalishwa na kusajiliwa nchini.
Tupumzikie hapo kidogo. Kama hivyo ndivyo mnavyofanya na utaratibu uliouelezea, inakuwaje sasa hizi bidhaa bandia zinaingia katika soko letu?
Sawa, labda ningemalizia kwanza katika mfumo mwingine ambao tuko nao katika kuhakikisha kwamba bidhaa zilizopo katika soko ni salama. Kwa mfano, mtu anataka kuingiza bidhaa nchini, tuna vituo vya forodha au tuna maeneo ya mipakani ambayo yanatambulika na nchi hii. Tuna vituo vya forodha ambavyo vinatambulika vipatavyo 32, na katika vituo vya forodha TFDA ina wakaguzi katika hivyo vituo vyote vya forodha. Nikiongelea vituo vya forodha naongelea maeneo ya mipakani ambayo yanatumika katika kuingia bidhaa. Hapo tunahusisha pia airport, tunahusisha bandari, tunahusisha maeneo ya mipakani mengine, kwa mfano Sirari, tunapopakana na nchi nyingine, Sirari na Manga nadhani na vituo vingine ambavyo vinafahamika, lakini viko 32. Katika hivi 32 TFDA pia na wakaguzi pale. Sasa kwa wale ambao wanaingiza bidhaa kutoka nje ya nchi watakutana na wakaguzi pale, lazima mtu aonyeshe vibali alivyo navyo, kibali cha kuingiza bidhaa, lakini pia na kibali cha kusajili ile bidhaa kutoka TFDA. Mkaguzi ana jukumu la kufanya uchunguzi wa awali wa ile bidhaa ambayo inaingia nchini. Akijiridhisha kwamba imekidhi, kwa maana kwamba amefanyia uchunguzi wa awali, lakini pia na ina vibali, atairuhusu iende nchini. Lakini akiwa na mashaka na ile bidhaa, ataizuia pale na atachukua sampuli, ataleta TFDA makao makuu, ambao tuna maabara ambayo ni kubwa na ni ya kisasa. Pale bidhaa itachunguzwa. Hizo ni bidhaa ambazo zimepata vibali rasmi. Sasa tukija kwenye hizi bidhaa ambazo umesema kwamba zinakuwa bandia au zingine zinakuwa kwenye swali sasa ambayo ndio inalenga bidhaa ambazo ni bandia.
Tukija sasa kwenye swali langu
Mara nyingi niseme kwamba hizi bidhaa hazipiti katika vituo ambavyo tunasema ni rasmi, official ports of entry. Zinaingia katika njia ambazo tumezoea kuita njia za panya au njia zisizo rasmi. Lakini utambue kwamba TFDA inajua kwamba kuna njia ambazo ni za panya, na katika mikakati yetu tumejikita kuhakikisha kwamba hata wale ambao wataingia katika njia ambazo sio rasmi, watakaoingia katika njia za panya, TFDA tunahakikisha kwamba hizi bidhaa kabla ya kwenda katika soko tumehakikisha kwamba tunazitoa. Kwa hivyo utakuta katika mifumo tulionayo tunahakikisha huyu ambaye anapenya popote pale, mwisho wa siku bidhaa yake lazima itakuwepo katika soko. Kwa hiyo mifumo tuliyojipangia ni kwamba kuhakikisha hii ambayo inaingia bila kufuata taratibu, na yenyewe lazima tunaibaini, tunaiondoa katika soko, kwa sababu